Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Yeah, usipojituma utatumwa milele. Karibu sana kwenye stories zingine. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Hii ni bonge moja pia ya story of course. Ni mwendelezo wa ile sakata la wabongo wengi, nazungumzia mastaa kutokea Bongo akiwa mwanamuziki kuelekea nchini Kenya, nazungumzia 254 kwenda kuchukua baby mama na kusababisha kuweka ndani, sio kuwa nao kwenye mahusiano. Wabongo wengi wa kike wamekuwa kwenye mahusiano na baadhi ya mastaa wa kiume kutokea Bongo na kuweza kufanyiwa tu yale mahusiano ya hapa na pale, lakini wanapohitaji kuoa basi wanasogea zao pale nchini Kenya na kuweza kuchukua baby mama, lakini pia Rwanda, Burundi of course wengi wamechukua, akiwemo mtu mzima Alikiba of course, lakini soon as possible pia mtu mzima Diamond atafanya hivyo. Lakini pia nikupe taarifa nyingine inayokuwa ni moja kwa moja pia ikiwa bado ni ya moto of course kutokea kwa mtu mzima Ben Peace. Hii inawezekana pia Ben Paul anamzungumzia mkali wa R&B pia akaelekea zake 254 kuchukua baby mama, na hii ni baada ya mpenzi wake anayedhaniwa kutokea nchini Nairobi, Kenya kuweza kuachia moja kati ya picha kwenye Insta story ya kwake mrembo Analisa kutokea 254 ambaye amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na star wa Bongo Flava, namzungumzia Ben Paul. Kuna picha hii pamoja na ujumbe huu hapa ambao ameuandika Analisa of course. Kwa hivi karibuni Ben Paul amekuwa akisafiri kwenda Nairobi na mara nyingi ameonekana akiwa karibu na mrembo Analisa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Kenya. Wasanii wa Bongo Flava ni nini mnapewa na warembo wa Kenya? Hili ni swali of course. Ameachia hiyo picha kwenye Insta story na kuandika his different love of course kwenye Emirates, au sio bana? Kitu cha fly ilikuwa kama wako kwenye ndege and of course walikuwa pamoja, Ben Paul akiwa ameushika mkono wa baby mama huku ameukisa, and of course kama unaona kwenye picha hivi ambayo ina display kwenye story zetu kutokea Raylisha Online TV. Hii nikwambie pia ni nyingine na inawezekana wengi wakazungumza vingine pia kutokana na hichi ambacho kingali kinachukua nafasi everywhere. Wengi wakawa wanajiuliza kwamba warembo wamewapa nini washikaji zetu kutokea Bongo na issue nyingine kama hizo, kwa sababu ukiangalia kama Bondi hivi ametangaza kwamba Februari siku ya wapendanao, anazungumzia Valentine, atamvuta bibi mama, and of course Tanasha inawezekana ni official tayari, kwa sababu amekuwa akihudhuria kila show kubwa za Wasafi Festival. Hata juzi pia alikuwepo Mwanzania, anazungumzia Rock City kwenye Wasafi Festival, bonge moja ya mapinduzi ya burudani pia anaendelea right, au sio? Kwa hiyo tusubiri kuona kwamba Ben Paul naye atatangaza kwamba soon as possible inaweza ikawa tayari ni official au inakuwaje. Hasa kuna vitu vingine vinaendelea behind, lakini tusubiri kuona kipi ambacho kitatokea. Tanzania imeunganishwa na Kenya, inaweza kawa hata siku moja basi tukajua ni kwa nini na wanapewa na nini, tawaoji wenyewe, alafu tunaona inakuwaje. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP.